Mwĩroreri, nĩ tũkoretwo tũkĩyonera ahunjia na anabii matiganĩte makĩneana maũrathi ma ikuũ gũkũ nenda-inĩ. Rĩu ũndũ ũcio ũronekana ta ũtumũrĩte ndereti gũkũ nenda-inĩ, kuona atĩ rĩu andũ matiganĩte nao nĩmeumĩrĩtie na kũneana mawoni mao megiĩ maũrathi maya.
Ũhoro wa kũnabia atĩ mũndũ wa mĩaka 80 nĩ ũronetio nĩ agũkua, ndirona tarĩ ũnabii ũngĩteithia andũ. Tuĩka mũndũ wa kũheanaga ũhoro ũrĩa ũngĩteithia andũ a Ngai na ũhoro ũrĩa ũngĩguna andũ, tondũ mũndũ ũngĩonia mũndũ nĩ arakua mahinda marĩa akua, ndũgatinde ona ũkĩaria ũhoro ũcio, tondũ ũhoro ũcio ndirona ta ũngĩteithia, tondũ ũngĩrakĩmwĩrĩte we muoyo nĩgetha rĩngĩ akorwo nĩ agũkĩrira kana akĩhoe kana no nguona mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 80 tangĩkorwo hihi nĩ Ngai ũkũmwĩta kana caitani amwĩte, tondũ haha ngwĩraga mothamaki nĩ merĩ, wa ngoma na wa kwa Ngai, hau hatirĩ shortcut. We mĩtugo ĩrĩa ũrekaga wĩ gũkũ thĩ nĩwe ĩgagũcirithia. Mĩaka 70 ya kĩrĩkanĩro ĩno ĩngĩ nĩ bonus, na nĩkĩo niĩ ona ingĩonio gĩkuũ kĩa mũndũ wa mĩaka 100 na nyonio gĩkuũ kĩa mũndũ wa mĩaka 7, no nyambire hoere wa mĩaka 7 na ndĩmũtuĩrĩrie mũno riboti kwĩ Ngai kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo nĩ agũkua, tondũ kĩu gĩtingĩkorwo gĩ gĩkuũ kĩa Ngai. Ngai ndangĩta mũndũ wa mĩaka 7 tondũ kaba atangĩragĩciarĩtwo. No mũndũ wa mĩaka 180, acio nĩ product cia gĩkuũ, acio nĩ andũ makoragwo makĩmenya atĩ rĩu nĩ agũkũ thĩ na ũhoro wa matu-inĩ. Rekei anabii matuĩke andũ a kũratha ũhoro ũrĩa wĩguo wa ma, na matuĩke andũ a kũratha ũhoro ũrĩa ũngĩteithia andũ a Ngai, tondũ ũtuĩtwo mũnabii nĩgetha ũhote gũka gũteithia andũ a Ngai, nĩgetha ũmarute marima-inĩ ma nduma, na arĩa marathimĩtwo ũmarigicĩrie na ũmonie ũrĩa mangĩhota kũhoera irathimo icio ciao, nĩgetha citikanagie na ũndũ wa kuonwo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani, na nĩgetha roho wa nduma ndũkanaingĩre irathimo iria baba marathimĩte nacio. Na koguo nĩ wega kũhunjĩria andũ matige abortion, ũmere matige fornication na matige masturbation, nĩgetha makona ũthamaki wa Ngai na marathimo rĩrĩa me gũkũ.
Kũigua anabii othe a mathara nĩ ndaugĩte, nĩ ndaugĩte. Ũguo nĩguo tũmenyaga anabii a mathara kumĩra kwĩhe credit, tondũ ngumo na ũgoci ciatigire kũheo Ngai rĩ ikenja kũheagwo andũ. Ũbatiĩ gweterera Ngai akũrutĩre ũira. Ona waratha tiga gũtũririkania nĩ warathĩte, tiga gũka gũtwĩra. Ũrabatiĩ kũreka Ngai akonanagia maũndũ ma Ngai makaumĩra, ti gũtũka gũtũtica ũrĩa waugĩte. Mũrathago ikuũ, kamũregaga kũratha maũndũ mega nĩkĩ mũkarathaga ikuũ? Tondũ nĩ inyuĩ mwĩna roho wa gĩkuũ, nĩ inyuĩ mũtũmĩtwo nĩ ngoma. Araika arĩa a gĩkuũ nĩ inyuĩ mũkuĩte, mũrathage o ikuũ. Kae gũtwĩra ũrĩa muonete na ũrĩa mwamenya. Niĩ njiguaga kwanza ona biũ ũcio ngagũrũka. Atumia acio othe makoragwo makĩhũyũka mĩtandao-inĩ na akũrinũ meho na agũrũki meho, ndonirio, nderĩtwo, nĩ ndĩroĩ.
Nataka kuongelea hili kwa sababu Kenya, kusema ule ukweli, imejaa fake prophets and fake preachers. First of all, what I would like to tell Kenyans is that Jesus sent us all who believe to preach the gospel of the kingdom of God with a message that whoever believes, baptize them by the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. That is the mandate, that is the Great Commission which Jesus gave us. Now, in Kenya in particular, tuko na watu wanajiita manabii. Tuko na watu ambao wametaka ama wamegundua kile ambacho watu wanapenda. Kwa hivyo mara nyingi wanataka kuongea yale mambo ambayo yanashika akili za watu, wanataka kudanganya watu, wanataka kuleta crowns kubwa kubwa makanisani kwa njia ya ujanja na kwa njia ya upuzi ya kutaka kuonyesha kwamba ete wao ni wa manabii wa ukweli, ni matabiri. Kuna wengine wametoka hapa wanaitwa sijui, hata sina haja ya kutaja watu majina, lakini acha nikwambie, ikiwa you have come across any prophet ama any preacher ambaye anasema nilikuwa nimemwambia Raila atakufa, ete asipoachana na Ruto atakufa, huyo nabii ni mpuzi, ni mjinga na takataka kabisa ya mtu. Nataka kuambia hivi, kuna mwingine pale naona anang'ang'ana sana akisema by mwezi wa 5 alikuwa amemwambia usipoachana na Ruto yale yatakupata, sijui nini. Katika TikTok, katika social media yaliyojaa huko saa hii ni recap ya vile watu wanasema kwamba Ete mimi nilikuwa nimesema kuna mtu mkubwa atakufa katika nchi ya Kenya. Kama hangekufa ungekuja kutuambia kwamba ulitabiri, lakini hangekufa, hangukufa. Sikizeni waambie wananchi, sikizeni waambie wa Kenya. Muache kuambiwa mambo ya ujinga na mambo ambayo hayako katika maandiko. Jisomee maandiko uelewe we mwenyewe. Mwenye alimwambia Raila, nabii wa kweli ambaye alimwambia Raila, eti Raila achana na Ruto utakufa, hautamaliza mwaka huu kama hujakufa, ikiwa hutaachana na Ruto. Ajitokeze tumuone. Nabii yule alisimama akasema kwamba mwaka huu hautaisha kabla hatujazika Raila. Ni yupi? Alikuwa anaogopa nini kusema moja kwa moja kama kweli ni ujumbe aliupata kutoka kwa Mungu? Ukipata ujumbe kwa Mungu uambiwe kwamba mimi nitakufa, uje uniambie kwamba Mungu amekwambia mimi nitakufa, nitakustaki na nini? Au kutakuwa na shida gani? Nabii yule alienda akamwambia Ruto, alienda akamwambia Raila, mwaka huu utaisha kabla hujakufa. Ajitokeze. Tunaona katika maandiko Nabii Isaya akienda kwa mfalme Hezekia kumpa ujumbe akiwa mgonjwa kwa kitanda. Anaenda anamwambia, nimetumwa na Mungu kukuambia kwamba hutatoka katika hii kitanda, utakufa. Hey, kwa hivyo chukua vitu, chukua, ridhisha wale watu ambao unaridhisha mali yako, hutapona. Tunaona mfano mzuri hapo. Hata ingawa Hezekia hakufa, kwa sababu tunaona Hezekia alienda akamlilia Mungu, akamwonyesha Mungu yale alikuwa amemfanyia, na akaomba Mungu msamaha. Tunasikia Mungu akamuongeza miaka 15. Huyu ni nabii alitumwa kwa mtu yani in particular kumwambia nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu, usiporekebisha hiki na kwamba mpaka mahali umefika hutaishi tena, utakufa. Nani alienda kwa Raila kumwambia utakufa? Ni nani alienda kwa Raila kumwambia achana na Ruto kwa sababu unajitafutia kifo? Achana hizi vimtu vinajiita manabii ya ujinga hapa, ete mtu anasimama madhabahuni kusema kwamba ete Raila usipoachana na Ruto yale utakayoyaona nisije nikaulizwa. Wengine anasema mimi nimetabiri watu watatu watakufa katika East Africa. Wanatabiri kwa sababu wanajua kuna wazee. Wanajua Museveni ni mzee, wanajua Raila ni mzee, wanajua watu wengi pale ni wazee. Mbona hamtabiri kifo cha mtu mchanga tuone akifa ama tuone tusikie unabii wenu ukikuwa wa ukweli? Sikiza niwaambie watu wa Kenya. Mmekubali tukajaziwa makanisa hivi, makanisa mengine hata hayaeleweki, makanisa mengine manabii walioko huko wanatafuta kuzungumza mambo yale ambayo yanashika akili za watu ili wapelekewe sadaka, ili waweze kuwa na crowns za watu, ili waweze kuendesha magari mazuri, ili waweze kujenga manyumba makubwa makubwa in an expense of innocent Kenyans. Wakenya tuamkeni, tujifundisheni sisi kusoma Biblia wenyewe. Ukisikia nabii anakuambia ate Ruto ni mbaya, ate Ruto ni muuaji, ate Ruto sijui atakuwa, ate serikali haitaendelea ikiwa na Ruto, mwambie hakuna serikali yoyote iliyoko katika mamlakani ambayo haikuwekwa na Mungu. Hata Sauli mwenyewe alikuwa amewekwa na Mungu. Watu waache siasa mbovu za kipumbavu katika madhabahu wanayoyaitanisha na jina la Mungu aliye hai. Nenda ukatabiri kuwa mganga wa kienyeji, ubebe mburungo zako za uchawi, uende ukatabiri nazo huko, lakini usisimame katika madhabahu kuambia watu mambo ambayo hatujawahi kuona mwingine akiyasema katika maandiko. Manabii huwa hawabahatishi, manabii huwa hawaachi watu na ma-question, manabii huwa hawatumii parables, Manabii wanazungumza moja kwa moja. Wewe unakuja hapo, unakuja na unatumia lugha ya parables. Unakuja unaambia watu itaenda hivi, itaenda hivi. Baada ya kuwa hivyo ndio unakuja pale kukalie kukaa kuambia watu huyo in fact nilikuwa nimeonyeshwa lakini sikuwa nataka kusema. Huku unataka kusema ulikuwa umeonyeshwa ufiche. Ulikuwa umeonyeshwa ufiche ukweli. Shetani. Madhabahu imeingiliwa na mashetani na watu wasio na maadili, manabii ambao wanatabiri mambo. Nenda usome maandiko katika Yeremia 5 mstari wa 30 na 31. Wanatabiri vile wanavyotaka, wanatabiri mambo yao, mausia yao ya kujijenga wao, ya kujiinua wao, bali hawajengi wala hawatabiri mambo yaliyo ya ukweli. Wanaacha mambo hanging ili aje akuja akwambie nilikuwa nimeonyeshwa haya. Sasa ulikuwa umeonyeshwa ya nini? Ikiwa hukuenda kumwambia muhusika atubu ama asikie na aelewe ni yeye anaambiwa. Manabii walitumwa kwa watu direct na kwenda kuwaambia ujumbe wa direct. Hii wengine wa gambling, hawa wengine wa mambo ya kukisia, hawa wengine mambo ya labda, achana nayo. Hata kama unamuita apostle doctor, hata kama unamuita bishop wa kibishop au takataka, hawa watu wanaharibu neno la Mungu wazi wazi katika nchi hii, wakiona kabisa, kwa sababu wanajua watu wengi hawaelewi. Wakenya tujifundisheni kusoma maandiko, tuache stories za ulela ulela, tuache mastori ya kuambiwa tu na watu ambao wanataka tuwaogope na tuwachukulie kuwa watu wa maana kwa njia za matabiri ya urongo. Kwenda na huko wahubiri wa ujinga.
Yes, nataka kuongea na Wakenya kuhusu hao manabii wako kila mahali wanatabiri kuhusu vifo Kenya. Nataka nikuambie hakuna mtu ajuaye siku yake ya kufa ama ya mwingine. Manabii huwa wanatumwa, lakini sio kama vile wanavyoongea. Mimi ni major prophet na ninasoma Biblia na ninaelewa, na katika ulimwengu wa roho ninasikiza. Sasa watu wengi ama manabii wengi wa uongo wanajitafutia majina kubashiri vifo vya watu wakubwa, ama kusema Kenya kuna bendera itawekwa nusu mlingoti Uganda, because you see there is old people like Uganda, Museveni amezeeka. Sasa una estimate, unasema Tanzania, Kenya kutakuwa watatu, sasa ameenda ni mmoja. Sikia nikwambie nabii, wakati Mungu alituma nabii Isaia kwa Hezekia, mfalme Hezekia alienda direct akamwambia jiandae, kwa maana Bwana amesema utakufa. Na Hezekia akangeuka kwa ukuta akamwombea Bwana, akamlilia Bwana. Mungu akatuma ule nabii Isaia tena akamwambia rudi. Sasa nyinyi manabii wa uongo mmejaa Kenya, sijui mko wapi, mnatabiri ukibashiri juu wale watu wako Kenya nao ni wajinga, hawasomangi Biblia, hawajawahi kaa katika ulimwengu wa kiroho wa maombi, mnawadanganya. Raila amekufa kifo cha Mungu na cha kawaida. Hakuna mtu atakuwa prepared kukufa. Kila mtu nji prepare anytime. Maandiko inasema wawili watakuwa kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Anytime Raila ametwaliwa, tumeachwa. Be prepared. Na manabii wa uongo, be warned. The Bible says any prophet of God of other gods give false prophecy, hauawe. Wacheni kutuletea mambo mengi. Tumejua Biblia na tunajua manabii. Niliona hata mwingine akisema Raila ako Kenya, hakuwa India, alikufia Kenya na watapeleka sanduku huko bure. Ana sijui ako Prophet Angel, sijui Hubert Angel alikuwa anatabiri, nikaona manabii wengi waongo wafumbafu. Hubirini Yesu Kristo anakuja. Preach gospel. Is in gospel, repent. The kingdom of God is near. That is the gospel we need to preach. Those prophecies, endelea tu kuprophesy, zitakumaliza. God bless you, Major Prophet Joseph Mutiso.
Fake prophet, please give us a break. Eh? Ati oh, si niliwaambia a prominent leader will die. I told you, check my videos. Nini? Death ni kitu ya kuprophesy.
Hata mtoto mdogo anajua everybody will die. Msitulete nani fake, muende mlime, muingie kwa boda boda, mtafute kazi ya kufanya. Facebook saa hii iko na ajira. Nonsense. In fact, fake pastors na maprophets, you are talked.